Ndugu yangu nimeachika, unanishauri nini eh?
Ushauri kwanza, kama ulivyoshauri wewe, kuzini sio kitu kizuri, kuhakikisha kwamba lazima usuluhishe.
Sio kitu kizuri kweli.
Mimi sishauri wachane moja kwa moja.
Nisikoni pambana.
Nalo suluhisha, magombano yapo, ugomvi kawaida katika familia.
Ndio.
Yule ni mke wetu, tumehangaika naye, tumeishi naye vizuri, changamoto kawaida.
Kweli. Kweli.
Shemshem,
Mniombee msamaha ndugu yangu.
nakuombea msamaha, nakuombea msamaha, namuombea msamaha ndugu yako kwa niaba.
Alice, msikilize ndugu yangu.
Shem, tafadhali. Tumepitia kipindi kigumu sana na msamaha ukiwa usipouleta naona zidi kupitisha kwenye kipindi kigumu.
Kabisa.
Please Shem.
Nisamee ndugu yangu.
Tumalize hiki kitu.
Nakwenda kuomba msamaha. Nakwenda ndugu yangu. Na tabia ya Mwambino nani asiyejua? Tabia ya Mwambino kamdhulumu Harmonize tuzo zake mpaka Harmonize akasema dunia iache tu. Dunia itajua mimi kama najua kuandika au sijui kuandika.
Tumemzungumzia Baba Levo.
Ndio nakwambia nimekutolea mfano tu hivyo. Kwa hiyo yeye yupo chini ya Mwambino. Mwambino tunajua ni mtu wa hovyo. Ni mtu ambaye anaiba, mtu yuko tayari kwenda kuongeza sifuri mbele, kudanganya umma, atashindwa kumwambia huyu mpe tuzo aonekane bora. Mimi ni bora international. Ndio maana umeona hapa nipo kone investment kubwa kama hii ambayo nchi na msingi uliowekwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa inaitwa East Africa Commercial and Logistics Center. Ndio?
Unajitangaza kama international influencer, influencer wa kimataifa sasa hivi. Sababu kama unapata dili kupitia hii I think kampuni project, maana yake ni kwamba unaanza kuaminika mpaka nje.
Yeah. Ndio.
Tukija kwenye kujitangaza wewe ni influencer bora, tunaangalia pia vitendo, ndio?
Ndio.
Influencer bora unatambulika, are you recognized? Ndio.
Ndio.
Haujapata tuzo kwenye kinyang'anyiro cha influencer bora wa mwaka, na nimeona umegusia wewe ni influencer bora. Hii kwako inakupa picha gani? Unahisi kwamba ulifanyiwa fitna labda kwenye tuzo na ulistahili au ilikuwaje? Hebu jaribu kutufafanua.
Sio tu. Umeona kampuni kama hii, taasisi au uwekezaji mkubwa kama huu, wamekuja kuwekeza Tanzania na wamefocus wakasema hapana, tunatakiwa tufanye kazi na brand kubwa ya Mwijaku ambao itatuconnect, itatulead kwenye mafanikio yao, mafanikio na ya Tanzania. Hii ni ishara tosha kuwa mimi brand yangu ni international. Sasa ukija kwenye huu michezo kuna watu wanapambana kuchakachua, kufanya ujinga ujinga, kuweza kujiingiza, kujichukulia tuzo ambazo mimi kwangu naona ni wahovyo tu, kwa sababu huwezi kuanzisha tuzo usiweke vigezo na masharti kujulikana. Mimi ukiniuliza tuzo bora, labda tuzo ya halali uliochukua ni ile tuzo ya ujenzi. Mimi sina kampuni ya ujenzi. Ukiniambia nikachukua sawa. Na mimi si wale hata kuniweka wamekosea, mimi sijihusishi na vitu vya ujenzi. Walikosea hata kuniweka kule, lakini kone consumer ile ni tuzo yangu. Najua wamechakatua. Huwezi kupatana na media alafu hiyo media inakuja inaweka washiriki wake. Yaani media unapatana nao kutoa tuzo alafu inaweka washiriki wake. Unategemea nini? Lazima wachakachue. Na tabia ya Mwambino nani asiyejua? Tabia ya Mwambino kamdhulumu Harmonize tuzo zake mpaka Harmonize akasema dunia iache tu. Dunia itajua mimi kama najua kuandika au sijui kuandika.
Tumemzungumzia Baba Levo.
Ndio nakwambia nimekutolea mfano tu hivyo. Kwa hiyo yeye yupo chini ya Mwambino. Mwambino tunajua ni mtu wa hovyo. Ni mtu ambaye anaiba, mtu yuko tayari kwenda kuongeza sifuri mbele, kudanganya umma, atashindwa kumwambia huyu mpe tuzo aonekane bora. Mimi ni bora international. Ndio maana umeona hapa nipo kone investment kubwa kama hii ambayo nchi na msingi uliowekwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa inaitwa East Africa Commercial and Logistics Center. Maanake unachokiona hapa ukienda China huoni tofauti. Sasa unategemea nini? Mimi ni international na madam umesikia pambia I have to go China before Chinese New Year, is it? Yes, on January.
Yes, yes. Yes.
Natakiwa kwenda China kwenda kuonyesha Watanzania machimbo, kwenda kuonyesha Watanzania namna gani trading centers zinavyoonekana, alafu wakompare na hapa. The same. Umeona hii picha inakuonyesha jengo lilivyo, muunganiko wa barabara na hapa. The same kwenye manchi ya wenzetu China, wana muunganiko wa vitu kama hivi. Kwa hiyo nakwenda kuwaonyesha. Kwa hiyo huu ni mwaka wa mafanikio, na siku zote mdogo wangu wewe ni Ali wa Bongo 5. Muda mwingine acha kuongea, vitendo vitajibu.
Okay, unahisi haupewi heshima yako kama influencer?
Baada ya kujua mimi ni tajiri, baada ya kujua tajiri, watu wengi wanatamani kunishusha chini, kwa sababu kuna watu wasanii wakubwa wanahangaika saizi kujenga, wanahangaika na simenti. Kuna mtu anapiga kelele na nyumba anajenga kubwa, yuko kwenye boma. Sasa hivi anaamua kuonyesha nyumba zake za Mburahati. Sasa tukisema nionyeshe nyumba za Mburahati, nitamaliza mimi, nitafunga mdomo watu. Nenda Morogoro, nyumba nilomjengea mamangu milioni 250. Nyumba iko pale, alafu sijai kuiposti. Umeona siku nimeiposti? Nimempa.
Hati imeandikwa Marichui ile, nimempa mamangu, tulia hapa. My brother from another mother anaitwa Nuba Auto Accessory. Nenda 88 nyumba anaokaa. Nimejenga milioni 300. Huyu shahidi. Anakaa pale, japo tunamtaniaga kwenye familia, una nyumba bati refu kama godown. Of course namtaniaga kwa sababu yeye alivunja bati akaongeza lio refu kwa sababu ya Morogoro upepo. Kwa hiyo hizo zote nimezitengeneza mimi, ni za kwangu. Sasa nikisema nizionyeshe, yaani sija, ndio maana mimi sitaki kuonyesha nyumba mkoani. Nitawaumiza sana. Kwa hiyo lazima wanichukie. Na huu balozi wa leo ndio watachukia zaidi, kwa sababu huu ni muunganiko sasa. Muunganiko kati ya serikali ya Tanzania, muunganiko kati ya serikali ya China, muunganiko kati ya sisi na wao katika biashara, muunganiko wa kuhakikisha tunainua wafanyabiashara wa Tanzania, tunawainua, lakini tunarahisisha upatikanaji wa bidhaa sehemu salama. Hapa ukinunua huwezi kukutana na kibaka, hapa ukinunua mtu hawezi kupiga ngeta. Hapa unanunua unaingia zako kwenye daladala, unanunua unaingia zako kwenye mwendo kasi, unanunua unaingia zako kwenye gari, unaondoka. Unafikiri watakupa mcheza kamari uje utangaze? Huwezi. Kwa sababu wewe ni mwizi. Hapa huwezi, hatakiwi. Na ukishakuwa na sifa ya wizi international, huwezi kuchukua dili za international.
Una ushahidi wa wizi?
Ushahidi upo. Mpigie Musa wa Marekani atakwambia.
Aliiba nini?
Simu na tablet. Mwingine mwenye swali.
Hiyo ni tuhuma, Mwijaku.
Of course ni kweli. Musa amempa simu, huwezi kusema simu ipotee, my number inasoma Aga Khan. Aga Khan ni casino pale pembeni. I was talking to my colleagues over there. You know, nowadays, once you stole, once I'm going to steal your phone, so it's easy for you to identify where is the location of my phone. So one of my big friends, we were in USA.
Yes. Mm-hmm.
He took something there. Then he lied in public that I forgot that phone at Istanbul. But once you take my number, you see the phone is located at Tanzania, Dar es Salaam.
Yeah.
It's a big liar. So I'm just convincing my colleagues over here.
So
They have to make sure to be smart.
is there any question that you want to ask Madam Catherine or the manager?
Kuna swali lolote? We are good, eh? Thank you very much.
Okay.
Enjoy yourself.
Thank you.
Hati imeandikwa Marichui ile, nimempa mamangu, tulia hapa. My brother from another mother anaitwa Nuba Auto Accessory. Nenda 88 nyumba anaokaa. Nimejenga milioni 300. Huyu shahidi. Anakaa pale, japo tunamtaniaga kwenye familia, una nyumba bati refu kama godown. Of course namtaniaga kwa sababu yeye alivunja bati akaongeza lio refu kwa sababu ya Morogoro upepo. Kwa hiyo hizo zote nimezitengeneza mimi, ni za kwangu. Sasa nikisema nizionyeshe, yaani sija, ndio maana mimi sitaki kuonyesha nyumba mkoani. Nitawaumiza sana. Kwa hiyo lazima wanichukie. Na huu balozi wa leo ndio watachukia zaidi, kwa sababu huu ni muunganiko sasa. Muunganiko kati ya serikali ya Tanzania, muunganiko kati ya serikali ya China, muunganiko kati ya sisi na wao katika biashara, muunganiko wa kuhakikisha tunainua wafanyabiashara wa Tanzania, tunawainua, lakini tunarahisisha upatikanaji wa bidhaa sehemu salama. Hapa ukinunua huwezi kukutana na kibaka, hapa ukinunua mtu hawezi kupiga ngeta. Hapa unanunua unaingia zako kwenye daladala, unanunua unaingia zako kwenye mwendo kasi, unanunua unaingia zako kwenye gari, unaondoka. Unafikiri watakupa mcheza kamari uje utangaze? Huwezi. Kwa sababu wewe ni mwizi. Hapa wezi hatakiwi. Na ukishakuwa na sifa ya wizi international, huwezi kuchukua dili za international.
Una ushahidi wa wizi?
Ushahidi upo. Mpigie Musa wa Marekani atakwambia.
Aliiba nini?
Simu na tablet. Mwingine mwenye swali.
Hiyo ni tuhuma, Mwijaku.
Of course ni kweli. Musa amempa simu, huwezi kusema simu ipotee, my number inasoma Aga Khan. Aga Khan ni casino pale pembeni. I was talking to my colleagues over there. You know, nowadays, once you stole, once I'm going to steal your phone, so it's easy for you to identify where is the location of my phone. So one of my big friends, we were in USA.
Yes. Mm-hmm.
He took something there. Then he lied in public that I forgot that phone at Istanbul. But once you take my number, you see the phone is located at Tanzania, Dar es Salaam.
Yeah.
It's a big liar. So I'm just convincing my colleagues over here.
So
They have to make sure to be smart.
is there any question that you want to ask Madam Catherine or the manager?
Kuna swali lolote? We are good, eh? Thank you very much.
Okay.
Enjoy yourself.
Thank you.